Sasa Waislamu wanalazimisha kumpachika Ismaili ili aje Muhammad kuwa mtume wa nani? Wa kweli wa Mungu, kitu ambacho ni uongo. Sasa
Kwa hiyo kumbe wao wanavyoongelea kuhusu Ismaili huwa lengo si Ismaili kama Ismaili.
Waislamu wanakuwa na agenda asili, hawana mpango na Ismaili wao na wala wamuongelei sana, wanampachikia Ismaili unabii na utume ili waje wampachikie Muhammad baadaye. Ndio maana wameandika vitabu vyao vingi vya kuonyesha kwamba Muhammad ni uzao wa nani? Wa Ismaili. Ni vitabu walivyoandika wao kama Waislamu, lakini hakuna generation yoyote kwenye Biblia inayoonyesha Muhammad ni uzao wa nani? Wa Ismaili. Lakini mtangazaji huwa anasema hivi, huwa mimi nasema hivi, hata kama Muhammad angekuwa ni uzao wa Ismaili bado hakumfanyi yeye kuwa mtume wa Mungu, maana agano la utume halipo kwa Ismaili. Muhammad julikane moja, sio uzao wa Ismaili. Wameandika vitabu vingi vya kujaribu kuchorachora ili wampachike Muhammad kwenye uzao wa nani? Wa Ismaili. Ismaili kumbuka, alikuwa ni Mwebrania, Muhammad ni Mwarabu. Mwebrania hawezi kuzaa Mwarabu. Lakini hata kama angelikuwa ni uzao wa nani? Wa Ismaili, bado hawezi kuwa nabii, maana agano la milele Mungu amesema nitalifunga na nani? Na Isaka.
Kuna swali lingine vile vile wanajiuliza, pamoja na kwamba Ismaili na Isaka, kwa Isaka tunaona kuna watu wengi sana kabla hata kumfikia Yesu wametoka wanaotokana na kizazi cha Isaka ambao ni manabii, wengine ni wakubwa katika imani, wengi sana ambao wametokana na Isaka. Tunaona kina Musa wapo, kina Yakobo wametoka humo humo tunawaona. Kwa Ismaili basi, hata kama si Mtume Muhammad, hakuna wengine, hakuna manabii wengine ambao wametoka hapa kwenye hiki kizazi cha Ismaili?
Manabii
Manabii au mtu yoyote ambaye ameandikwa, ambaye labda ana mambo ya kiroho, ana agano la kiroho na Mwenyezi Mungu, hata kama si Mtume Muhammad, hakuna mwingine hapa katikati, kwa sababu hata kabla kumfikia Yesu, manake tunawafikia watu wengi sana hapa katikati. Akina Suleimani tunajua wao wanatokana na Isaka, Musa anatokana na Isaka, akina Elia wanatokana na Isaka hapa. Sasa sijajua akina Joshua wanatokana na Isaka. Hakuna mtu anayetokana na Ismaili labda ambaye naye amekuwa nabii.
Hakuna agano, atatokaje? Mungu ameshakataa, sivyo? Agano langu wafalume na watawala. Anapoongelea wafalume, watawala, manabii wote wanatoka kwa nani? Kwenye kizazi cha nani? Cha Isaka. Yeye Ismaili tu ni upande wa mali, tajiri wa mifugo, kuwa mtawala, majeshi masaidi 12 kwa mata zao watoto 12 ambao watakuwa ni mataifa 12 na makabila 12 yenye nguvu na utawala. Basi.
Kuna yale majina ya watoto wa Ismaili huwa wanatajwa wale, sijui jangwa na majangwa yapigwe vilio washangilie, sijui liimbe na gani, ambalo nikienda kwa Mwalimu Kesedee tunapoongea unaonyesha kwamba wale upande wa Waarabu. Je, upande wa Waarabu huku hakukuwa na hayo maagano? Kwa sababu tunaona mbona wanatajwa wale watoto wa Ismaili.
Yaani kutajwa tu Ismaili wametajwa, tutakuja kuangalia baadaye. Wametajwa na maeneo waliokuwa wanaishi yametajwa, sawa? Lakini hawana agano la nini? Hawana covenant, agano la utume na unabii hawana. Wao ni mali tu walizoahidiwa, urithi wa mali. Yaani kama lingekuwa ni agano tungesema hivi, agano la Ismaili ni la kimwili, la mali, lakini agano la Isaka ni la kiroho, covenant. Kwa mfano yeye alisoma hiyo Mwanzo 25:17 kwamba urithi wa kiroho hivyo ni nabii. 25:17 usoma ufafanuzi wake kwenye Uzima Tele. Alisoma Mwanzo 25:17 akasema kwa maana hii yeye ni nabii amerithi. Hebu isome 25:17 ufafanuzi wake.
25 mstari wa 17 anasema, na hii ndiyo miaka ya maisha ya Ishmaeli, miaka 137, akakata roho akafa, akakusanyika kwa watu wake. Wakakaa toka Havila mpaka Shuri unaoelekea Misri kwa njia ya kwenda Ashuru, akakaa katikati ya ndugu zake wote.
Ufafanuzi wake.
Ufafanuzi wake, Ishmaeli akakusanyika kwa watu wake. Maneno haya yanaonyesha kwamba Ishmaeli alimwamini Mungu na alipokea urithi wa kiroho wa baba yake na wote wanaokufa katika imani.
Akasema unaona, alipokea urithi wa kiroho baba yake.
Ndio.
Kwa hiyo naye alikuwa ni nabii. Anapoongelea alipokea urithi wa kiroho, yaani alipokea imani ya kumwamini Mungu mmoja. Hiyo ndio imani aliyoipokea, ndio urithi wa kiroho. Hata kwenye Biblia inaeleza vizuri sana habari hizo kwamba najua Ibrahim baada ya kufa yeye atawaelekeza wanao waishike njia ya Bwana, maana wamwamini habari ya Mungu mmoja.
Hiyo ndio pointi iliyokuwa inaongelewa hapo. Urithi wa kiroho haina maana kwamba sasa agano limefungwa kule. Mungu alishakataa habari ya agano kwa Ismaili. Agano alisema atalifanya imara kwa nani? Kwa Isaka, sio kwa Ismaili.
Na watoto nilikuwa nasema kwa mfano Kedari anasema Mwalimu Kesedee anasema hata hawa Waisraeli waliambiwa waende Kedari, maanake huko Kedari huko kwa watoto wa nani? Wa Ismaili, maanake kule ndio kulikuwa kumebarikiwa zaidi.
Tutaenda huko aliposema Yeremia 2:2.
Kuna maandiko tulitumia japokuwa sijui hapa kama tunayo Biblia ya Kiafrika inaposema wewe Hajiri waza kwanza utume wako. Waza unaandaliwa kwa utume mkubwa. Sasa utume mkubwa ndio ulikuwa umewekwa, unamaanisha watoto wa Ismaili.
Yeye aliyokuwa anasoma Ibrahim Afrika nayo akaenda kwenye ufafanuzi zile comment.
Ndio.
Alikuwa anaongelea yeye kulingana alivyokuwa anadharauliwa. Kwa unapodharauliwa ukanyanyasika na nini, usijisikie mnyonge.
Yeah.
Kwenye ufafanuzi haina maana tena maana utume mkuu kwamba atakuja kuwa mtume. Hicho kitu hakipo. Hicho kitu hakuna. Si Mungu amemkataa.
Sawa sawa.
Mungu amemkataa Ismaili. Rudia hiyo 17 ikae vizuri watu, yani hiyo ikauke hapo. Hata soma tu nisema kusoma. Mwanzo 17
Sawa sawa.
anzia 15 mpaka 21. Yeah.
15 mpaka 21.
Ili watazamaji hata Waislamu wasioelewa wajue kwamba Mungu alishamkataa Ismaili. Habari ya agano Mungu alisema atalifanya kwa Isaka milele.
Sawa. Mzaliwa wa kwanza wa Ishmaeli, Mwanzo 17.
Ndio.
Unasema Mungu akamwambia Ibrahim, Sarai mkeo hutamwita tena jina Sarai, kwa kuwa jina lake litakuwa Sara. Nami nitambariki na nitakupa mwana kwake. Naam, nitambariki naye atakuwa mama wa mataifa, na wafalme wa kabila za watu watatoka kwake.
Na wafalme wa makabila za watu watatoka kwake.
Ndipo Ibrahim akaanguka kifudifudi akacheka akasema moyoni, je, mtu wa umri wa miaka 100 kwake atazaliwa mtoto? Naye Sara mwenye umri wa miaka 90 atazaa? Ibrahim akamwambia Mungu, lau kwamba Ishmaeli angeishi mbele yako. Mungu akamwambia, sivyo, sivyo, lakini Sara mkeo atakuzalia mwana wa kiume, nawe utamwita jina lake Isaka.
Mungu alisema ndio. Sivyo?
Nami nitafanya agano langu imara kwake kuwa agano la milele, imara kwake kwa ajili ya uzao wake baada yake milele.
Nitafanya agano legelege imara kwake la muda mfupi, agano la muda mfupi la milele. Endelea,
Na kwa habari za Ishmaeli nimekusikia, nimembariki, nitamzidisha, nami nitamwongeza sana sana, atazaa maseidi 12, nami nitamfanya awe taifa kuu.
endelea.
Bali agano langu nitafanya imara kwa Isaka, ambaye Sara atakuzalia majira kama haya mwaka ujao. Mungu akaacha kusema naye, akapanda kutoka kwa Ibrahim.
Mungu anamwambia habari ya Ismaili, nitambariki baraka za mwilini, mali, ufalme, utajiri. Lakini habari ya agano la kiroho, agano la kupata mkombozi wa dunia nzima, hilo linabaki kwa Isaka peke yake. Hatuoni kwa Ismaili Mungu anaweka agano. Nimekwambia msomaji, bwana simulizi, rudia ili ngoma hiyo ikolee vizuri.
Hapo tutaulizwa swali, mbona mwalimu amesema Mungu alisema Ismaili nitambariki baraka za mwilini? Ni wapi aliposema baraka za mwilini?
Rudia tena hapo unapoongelea habari ya utawala na ufalme na kuzidisha masaidi 12, baraka za mwilini hizo.
Okay.
Tunapoongelea habari ya ufalme, kuzaa masaidi 12, hiyo ni baraka za mwilini, sio za rohoni.
Okay.
Alizobarikiwa yeye, Mungu anasema ni sivyo. Kwa hiyo Mungu alimkataa nani? Ismaili moja kwa moja. Kwa hiyo SSD wanajaribu kupachika pachika, lengo na nia wampachike mtume wao wa uongo Muhammad hapo. Hiyo ndio pointi yao. Wanakotinyanga kote chokonoa chokonoa na kutinyanga maandiko yote, ni lengo ni kumpachika nani? Muhammad. Baadaye akaenda Galatia, alienda Galatia 4:22.
Galatia 4:22. Sawa.
Alisoma hapo, hebu isome tuone. Hata maana yake hajui.
Wagalatia 4 mstari wa 22 anasema, kwa maana imeandikwa kuwa Abraham alikuwa na wana wawili, mmoja wa mjakazi na mwingine kwa mwanamke huru. Lakini yule wa mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa mwanamke huru kwa ahadi. Mambo haya husema kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa mtumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu kwa sasa, kwa kuwa yuko utumwani pamoja na watoto wake.
Wao wanaishia hapo. Sema unaona, akasema Kesedee. Na Waislamu wengi andiko hilo hupenda kulitumia kwamba huyu ni sawa sana mfano kama maagano mawili.
Ndio. Ndio.
Ni kama maagano mawili. Kwa hiyo unasema unaona hapa kama ni covenant, maana yake ni covenant mbili, maagano mawili.
Ni maagano mawili. Ndio.
Kwa hiyo la Ismaili Sinai Arabuni na la Isaka Yerusalemu.
Ndio. Ndio. La Yerusalemu. Ambao wanasema wapo sawa.
Anasema hiyo. Sasa wakienda kwa Paulo hilo andiko, kwa kuwa wanataka wampachike Muhammad, wanasema Paulo kasema ukweli hapa.
Ndio.
Lakini akishuka chini hapo hapo anasema Paulo kaongea mambo ya kweli mwenyewe, kusema Yesu ni ulimwengu mzima, ni Yesu pekee. Hiyo Paulo kachomeka mwenyewe.
Okay.
Unajua Waislamu sema wana akili gani hawa? Kama wanakataa Biblia, wanamkataa Paulo. Lakini wakiona maandiko ambao kama vile wanaunga mkono ya Paulo wanasema hili ni sawa.
Ndio.
Wakiona andiko ambalo Paulo kama anawakaba kooni wanasema hili Paulo kapachika mwenyewe. Ni kama hao Waislamu wana akili gani hawa? Sasa hili andiko Paulo alichokuwa anakilenga hapa alikuwa anakusudia nini? Maana wanasoma wanatoa maandiko haya bila kuangalia muktadha wake. Kwanza mtangazaji, ujue kitu kimoja bwana simulizi.
Ndio.
Paulo mtume hapo ukianzia sura ile ya 3 alikuwa anakabiliana na Wayahudi baada ya wale Wagalatia kuhubiriwa na kumwamini Bwana Yesu, watu wa mataifa hawa.
Ndio. Ndio.
Na wakaenda Wayahudi wakawaambia, mmeamua kumwamini Yesu kama mwokozi wenu ni sawa, lakini hamwezi kuja kwenye uzima wa milele. Ni lazima mchukue Yesu mjumlishe na sheria, kanuni na amri za Musa, hapo ndipo mpate uzima wa milele.
Okay.
Kwa Yesu uzima wa milele huwezi kupatikana, ni mpaka mshike torati ya Musa. Full stop. Kwa ukianza sura ya 3 utaona Paulo alivyokuwa anakabana nao koo hawa mabwana. Sasa ukija kwenye muktadha wake sura ya 4 hii hapa, baadhi ya walimu wa Yahudi walikuwa wanawafundisha Wakristo wa mataifa kwamba imani kwa Yesu haitoshi, lazima watii torati ya Musa, ile sura ya 3 ile tusoma ile yote ile. Sasa Paulo ndio maana anawauliza ninyi mnaotaka kuwa chini ya sheria, je, msikii sheria? Ndiye akaanza kutolea mfano wa kawaida kabisa wa Isaka
Na Ismaili.
na Ismaili, kwamba huyu Ismaili alizaliwa kwa mwili, akiwa na maana gani? Ismaili baada ya Ibrahimu na Sara, Mungu alipowaahidi kumzaa mtoto, miaka ikaenda, wao kama binadamu wakaona, mbona mambo yanapitiliza, umri unazidi kwenda. Ndio wakashauriana na mke wake Sara, bwana, kuna mjakazi au sigero hapa, hebu ingia kwake uzae mtoto kwa niaba yangu. Akaenda kumzaa, baadaye akamzaa Ismaili. Kwa anasema huyu alizaliwa, haikuwa si kwa ahadi, ilikuwa ni mawazo ya Ibrahimu na mke wake. Kwa Paulo akaamua atolee mfano ule kwamba hebu endelea pale. Paulo hutumia Isaka na Ishmaeli tu, anatumia kimafanikio kuelezea tofauti kati ya dini ya sheria na imani.
Mstari wa
Alikuwa anajaribu kuelezea tofauti ya kupata imani kwa kupata wokovu kwa imani kupitia Yesu na wanaojitahidi sasa. Ngoja nielezee. Maagano mawili ni yepi haya? Ni yepi hasa? Hiyo 24, hebu tuanzia moja hapo. 24. Usoma maagano mawili ni yepi? Maagano mawili, sheria dhidi ya ahadi. Paulo anafafanua kuwa maana Ibrahimu si jambo la damu au vinasaba, bali ni jambo la ahadi ya Mungu.
okay.
Paulo anawagawa watoto hao wawili katika makundi mawili ya kiroho. Makundi mawili ya kiroho. Moja kutoka mlima Sinai lizalo kwa utumwa. Mstari 24 pale. Akiwa na maana gani? Ishmaeli mwana wa mwili anawakilisha agano la kale, yaani mlima Sinai ambako sheria walipewa pale mlima Sinai.
Okay.
Sheria ya Musa hutiwa nje, haki kwa matendo huzalisha hofu, kushindwa na laana. Alizaliwa kwa jitihada za kibinadamu. Paulo anasema hili ni agano la utumwa, kwa sababu sheria inamfanya mtu awe mtumwa wa kanuni ambazo hawezi kuzitimiza kikamilifu. Nilichokuwa nakilenga pale, Paulo akatumia mfano wa maagano mawili. Haikuwa na maana kwamba kuna agano la Ismaili na kuna agano la Isaka. Hapana, ilikuwa ni mifano tu. Mifano hii iliwakilisha agano la kale na agano jipya. Maagano kama ni mifano ya ni mfano wa maagano mawili. Hapa alichokuwa nakilenga ni agano jipya na agano la kale. Kwa hiyo Ismaili ni kama anaonyesha agano la kale la sheria, Isaka anaonyesha agano jipya la neema. Ndicho Paulo alichokuwa anakilenga. Hebu endelea hapo.
Sawa. Anasema kwa maana imeandikwa kwamba, lakini yule mjakazi alizaliwa kwa mwili, yule wa mwanamke huru kwa ahadi.
Unaona,
Mambo haya husemwa kwa mfano, kwa maana hawa ndiyo kama maagano mawili.
mambo haya husemwa kwa mifano, ni kama, unajua Kiswahili hapo, ni kama maagano mawili husemwa kwa mifano. Ile ilikuwa ni mifano tu ya kufananisha jambo, haikuwa kwamba ni jambo halisi, ni mifano tu ya mfano wa agano la kale na agano jipya.
Paulo akiwashutumu wale Wayahudi wanaong'ang'ania agano la kale, mambo haya husemwa kwa mifano, ni kama maagano mawili, ni kama sio kama ni maagano mawili, ni kama maagano mawili. Endelea.
Anasema maana Hajiri maagano mawili, moja kutoka mlima Sinai lizaalo kwa utumwa, ambalo ni Hajiri. Maana Hajiri ni kama mlima Sinai ulioko Arabuni, umelingana na Yerusalemu kwa sasa, kwa kuwa yuko utumwani pamoja na watoto wake. Bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi.
Umeona hicho anapoongelea amelingana na Yerusalemu wa sasa, maana yake ni nini? Maagano mawili, Isaka mtoto wa muungwana, mwana wa ahadi, anawakilisha agano jipya, Yerusalemu wa juu. Tunaambiwa kwamba kuna mji Yerusalemu mpya inaandaliwa kule. Isaka alizaliwa na nguvu za Mungu kupitia ahadi, wakati Sara akiwa ameshapita umri wa kuzaa. Huu ni mfano wa neema, kitu ambacho Mungu anafanya ndani yetu ambacho sasa hatuwezi kufanya, sisi hatuwezi kufanya. Kwa hiyo Isaka anawakilisha agano jipya na mama yake Sara anawakilisha Yerusalemu ya juu, kwa maana mji mpya wa mbinguni. Na Ismaili anatolewa mfano kama agano la kale ambalo wale Wayahudi wanang'ang'ania wale Wakristo waliomwamini Yesu waachane na Yesu wafuate sheria za Musa. Anawaambia hapana, Yesu ameshakuja, habari ya kubadilisha sheria za Musa haiwezekani. Endelea.
Anaendelea, bali Yerusalemu wa juu ni muungwana, naye ndiye mama yetu sisi. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Kwanza Yerusalemu wa sasa maana yake ni nini? Katika zama za Paulo, Yerusalemu ulikuwa kitovu cha dini ya Kiyahudi iliyoshikilia sheria za Musa. Paulo anasema mfano huu wa kutafuta haki kwa matendo ni utumwa sawasawa na Hajiri. Hajiri alikuwa ni mtumwa, kumbuka, house girl alikuwa ni mtumwa kabisa Hajiri. Wanasema wao wanataka kwenda mbinguni kwa matendo ya sheria, hawa ni watumwa sasa kama Hajiri alivyokuwa ni mtumwa wa nyumba ya Ibrahimu. Yerusalemu wa juu, huu ni mfalme wa mbinguni ambao waumini wote Wayahudi na mataifa wanaoingia kwa imani katika Kristo. Huyo ndiye mama yetu aliye huru. Yerusalemu wa juu ni muungwana. Ile mstari wa 26. Hili ni agano jipya, neema, haki kwa imani na uzima wa roho. Hapa Paulo haongelei taifa, anaongelea uhalisia wa wokovu kwa Roho Mtakatifu. Unaelewa?
Naelewa, lakini huu mstari wa 27 kidogo unaweza ukanipa shida, japokuwa naweza nikauelewa. Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume. Na hapa najua aliye na mume ni Sara, aliyeachwa pekee ni Hajiri. Lakini hapo tena anaambiwa huyu Sara apaze sauti, lakini watoto wake yeye ni wachache kuliko wa yule ambaye, yani yule Hajiri watoto wake, yani Sara watoto wake ni wachache kuliko wa Hajiri. Maana yake Hajiri ana watoto wengi kuliko Sara. Na kwa maana hiyo inaweza ikachukuliwa kwamba kama Hajiri anakuwa na watoto wengi kuliko Sara, maana yake ukombozi wa kwa Ismaili sasa ndio wa walimwengu wote, lakini ule ambaye ni kwa Isaka ambaye ndio Sara aliyekuwa na mume ni wachache wale wa Israeli.
Hiyo sasa unapata wapi? Rudia andiko hilo, maana liko wazi.
Kwa maana imeandikwa, furahi wewe uliyetasa Sara, usiyezaa, paza sauti uliye wewe usiye na uchungu, maana watoto wake aliyeachwa pekee ni wengi kuliko wa huyo aliye na mume.
Aliye tasa alikuwa nani hapa?
Sasa watoto wa aliyeachwa pekee maanake ni wa Hajiri ndio aliachwa, alafu aliye na mume ni Sara.
Unajua hiyo Paulo alikuwa anatolea mfano bado wa agano la kale na agano jipya, wale vihusiani hapo unakojaribu kulenga. Bado alikuwa anaweza mfano ule, endelea chini, imejiweka vizuri kule.
Basi ndugu zangu, kama Isaka sisi tu watoto wa ahadi. Lakini kama vile siku zile yule aliyezaliwa kwa mwili alivyomuudhi yule aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo kwa na sasa.
Aliyezaliwa kwa mwili nani?
Ismaili.
Alimuudhi aliyezaliwa kwa ahadi au kwa roho nani?
Isaka.
Akasema ndivyo ilivyo sasa. Anatolea mfano ule ule. Endelea.
Lakini lasemaje andiko? Mfukuze mjakazi na mwanawe, kwa maana mwana wa mjakazi hatarithi kabisa pamoja na mwana wa muungwana. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi si watoto wa mjakazi, bali ni watoto wa huyo aliye muungwana.
Unaona maneno hayo kwamba kwa maana Ismaili aliyezaliwa kwa mwili alivyomtesa Isaka aliyezaliwa kwa roho, ndivyo ilivyo hata sasa. Wale wanaong'ang'ania au wanaofuata dini ya sheria huwatesa wale waliozaliwa kwa roho. Yaani wale Wayahudi waliong'ang'ania sheria waliwatesa sana Wakristo waliomwamini Yesu kupitia Roho Mtakatifu. Sasa alipokuwa anasema kwamba fukuza, alichokuwa anasema fukuza uondoe, Paulo alikuwa na maana agano jipya haliwezi kuchanganywa na agano la kale.
Okay.
Agano jipya haliwezi kuchanganywa na agano la kale.
Ndicho palichokuwa nalenga pale alipokuwa akatoa mfano wa Isaka na Ismaili. Ni kama mfano wa maagano mawili, ni kama mfano wa maagano mawili, akilenga agano la kale na agano jipya kwamba haviwezi kwenda pamoja. Endelea sasa.
Mstari huu ni wa mwisho.
Anza 15, 3:15, nimekwambia inaanzia sura 13.
Okay. Kwa hiyo nirudi 13.
Sura ya 3 rudi kule.
Okay. 3:15. Sasa 15 anaanza kwa kusema hivi: ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu.
Hebu anzia juu kidogo hapo.
Sawa, naanzia 13. 12. Na torati haikuja kwa imani, bali ayatendayo hayo aishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani. Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likiisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Sasa wakifika hapo, Waislamu wengi hata Kesedee alisema, unaona Paulo ili ni agano la, anasema ni agano la kibinadamu. Paulo anaongea maneno ya kibinadamu ya kwake. Paulo mtume alikuwa anatolea mfano wa kawaida kwamba jamani, hebu endelea mpaka chini kwanza. Jibu liko chini.
Nisemalo, okay, mstari wa 16, basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, asemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kama kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kulibatilisha ile ahadi.
Alikuwa analenga nini Paulo? Nyinyi mnaong'ania sheria za Musa kwamba wokovu ni kupitia sheria za Musa, nyinyi mmekwama wapi?
Ndio.
Hii torati mnaong'ania ilikuja miaka 430 baadaye.
Baada ya ile ahadi ya Isaka na Ibrahimu kwa Mungu.
Baada ya ile ahadi ya Isaka, mataifa watabarikiwa kupitia uzao wa Isaka, akimlenga Yesu. Sasa hilo agano, torati hii mnayosema inatosha, haiwezi kutangua ile ahadi. Ndio akasema hata wanadamu wakifunga, hata wanadamu wakifanya agano, makubaliano, wakafunga mkataba, huwezi baadaye kuja kutengua kirahisi, huwezi. Kwa akasema kama Mungu alishaweka ahadi kwamba ukombozi ni kupitia uzao wa Isaka ambaye alimlenga Yesu. Hii torati iliyokuja kuingilia katikati hapa katikati haiwezi kufuta lile agano la ahadi ya mwanzo ya Mungu kupitia kwa Isaka. Sio kwa analenga Paulo hapa. Kwa akatolea mfano hata kama ni agano la mwanadamu, bwana Simulizi, mshaingia mkataba na mtu umeuandika, huwezi kuvunja tena. Na ndio maana tukijaribu kuvunja inabidi umlipe fidia mtu na utafungwa. Umevunja makubaliano. Kwa akasema agano la Mungu ambalo lilifanywa na Mungu kupitia Ibrahimu kuja Isaka, huu mzao alilengwa Yesu. Hii torati mnaong'ania nyinyi kwamba tutaingia mbinguni kwa kushika torati haina nafasi tena, haiwezi kuondoa ile agano la mwanzo.
Sasa Mwalimu Kesedee, wakati tunasoma huu mstari wa 15 hapa kidogo kulikuwa na shida. Kwa sasa ngoja nirudie mstari. Anasema, ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Ngoja tu niishie hapa. Akasema Paulo hayo maneno aliyokuwa ananena sio maneno ya Roho, na sisi tunafuata maneno ya Roho au ufunuo kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo Paulo anapokuja kunena mambo ya kibinadamu, haya mambo yake ya kusema Yesu Kristo ndio mkombozi wa ulimwengu, anayaongea Paulo. Paulo yeye anaongea tu kibinadamu, yani kwa akili zake yeye, sio kwamba haya mambo amefunuliwa. Na ndio maana hapa anasemaje? Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, yani hilo alilotuletea Paulo, hata kama ni la mwanadamu, lakini wakishalithibitisha au mababa wa kanisa wameshalithibitisha, sisi hatuwezi kulibisha tena. Kwa hiyo ndio maana hivi tunavyofanya leo.
Hayo ni mawazo yake, lengo na nia ni kumpachika kilichomuuma unajua ni nini?
Ndio.
Rudi 16 pale juu.
16 inasema, basi ahadi zilinenwa kwa Abrahamu na kwa mzao wake, hasemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kwa mzao ni mmoja, kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo.
Kilichomuuma. Akilenga kutengua andiko hilo kwamba ahadi hii wafikie mataifa yote.
Okay.
Lengo lake ni kutengua hilo andiko linamuuma sana Kesedee. Kwa Paulo alikuwa na kibinadamu. Sasa uliporudia mstari huo, rudia wa 15, tufafanue vizuri polepole.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu. Paulo ametoka kutoka huku kwenye moja, enyi Wagalatia msio na akili, nani aliyewaroga?
Anaposema ameshaeleza kule
Nataka kujifunza neno hili. Je, mmekuwa wajinga namna hii? Mmepatikana kwa mateso makubwa namna hii bure, ikiwa ni bure kweli. Basi yeye awapaye Roho kufanya miujiza kati yenu, je, afanya hayo kwa matendo? Kama vile Abraham alivyomwamini Mungu akahesabiwa haki. Fahamuni basi ya kuwa wale walio na imani hao ndio wana wa Abraham.
Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimuhubiria Abrahamu habari njema zamani kusema, katika wewe mataifa watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Abrahamu aliyekuwa mwenye imani. Kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Na Torati haikuja kwa imani, bali atendaye hayo ataishi katika hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya Torati. Aya, ili kwamba baraka ya Abrahamu iwafikie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi kwa Roho kwa njia ya imani. Sasa nakuja nathibitisha kwamba ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu.
Anasema nanena kwa jinsi ya kibinadamu, anatoa mfano wa kibinadamu wa kawaida. Hata Yesu mara nyingi alikuwa anaongea nao kwa mfano. Anasema kulikuwa na wana wawili, moja ni hivi, kulikuwa na hivi, kulikuwa na hivi. Yesu kulikuwa na mpanzi akaenda kupanda mbegu. Ile mifano ilikuwa ihusu mpanzi wa kawaida, akaeleza maana ya ule mifano. Anasema nanena kibinadamu, anaeleza mfano wa kibinadamu ili wamuelewe alichokusudia ni nini. Unajua mifano huwa inafungua mtu, kumpa uelewa wa kutosha mifano. Kwa Paulo anasema, endelea.
Ndugu zangu, nanena kwa jinsi ya kibinadamu, lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika, hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Yaani kwamba wanadamu mkishakubaliana mkataba fulani, mkafunga agano, likisha kudhibitika, yani mmetia sahihi, hakuna wa kubatilisha tena.
Sasa tafsiri tunayopewa kutoka upande wa Waislamu ni kwamba hili agano la Paulo ni la kibinadamu, lakini likishakuthibitisha, likishatuingia sisi, basi hilo hakuna tena atakayekuja kutukutoa tena.
Sasa ndio maana nimekwambia Waislamu wana lengo la kumpachika Muhammad na kumkataa Paulo. Hiyo ndio tafsiri wanaoitoa ambayo iko nje na muktadha. Shida wanaposoma hawajui maana ya muktadha. Unaposema muktadha unaangalia ile context, kwa maana mlolongo wa story inahusu nini. Endelea chini hapo.
Basi ahadi zilinenwa kwa Abraham.
Chini pale pale baada ya 15.
Hapa hapa kwenye 15 anasema lijapokuwa ni agano la mwanadamu, hata hivyo likisha kuthibitika hakuna mtu alibatilishaye wala kuliongeza neno.
Ndio.
Basi ahadi zilinenwa kwa Abraham na kwa mzao wake, asemi kwa wazawa kana kwamba ni wengi, bali kwamba ni mmoja, kwa mzao wako, yani Kristo. Nisemalo ni hili, agano lililothibitishwa kwanza na Mungu, Torati iliyotokea miaka 430 baadaye hailitangui hata kuibatilisha ile ahadi.
Anamaliza kufafanua ile sura 10 mstari wa 15, mfano aliokuwa anautoa kwamba agano hata kama la mwanadamu likishafungwa haliwezi baadaye kubatilishwa. Na walimu wa Kiislamu sio kwamba wajui maana yake hiyo, wanawazuga tu wasikilizaji wao ambao ni maamuma ili wabakie kwenye Uislamu wao, wapo kwenye mapambano ya mradi huo, lakini hiyo tafsiri yake ndio hiyo. Alikuwa tolea mfano wa agano ambalo Mungu aliahidi kwa Ibrahimu toka Isaka, aliwezi kuja kutenguliwa na Torati, kwamba sasa wokovu upatikane kupitia Torati. Hiyo habari ya Yesu achana nayo, haiwezekani. Ndio alilenga Paulo pale. Hiyo ndio maana yake na ndio tafsiri sahihi ya hilo andiko.